Tofauti kabisa. Mimi sidhani kama Young Africans wakimchukua Chama atakwenda kufeli, kwa sababu Chama anakwenda Yanga, haendi kukabidhiwa timu. Sasa hivi Chama Simba ndo timu iko kwake. Yani unajua hata Simba ikifungwa watu wanaipima performance ya Chama. Yani mtu wa kwanza kupima performance yake Simba ikifanya vibaya ni Chama. Bwana Chama siku hizi bwana kaisha bwana. Hauwezi kusikia mchezaji mwingine labda hao wengine ni baadaye baada ya Chama. Kwa hiyo ni top player.
Ni mara baada ya sajili ambazo zingeonekana kulipa sana katika baadhi ya vikosi mbalimbali hapa Tanzania, hususan katika vilabu vya Simba pamoja na Yanga. Baadhi ya sajili zimekuwa zikipelea na hatimaye baadhi ya watu wengi wamekuwa wakizimba sajili hizo kuweza kutimuliwa katika timu hizo. Na sambamba moja kwa moja ni kutokana na kutofanya vizuri katika msimu huu wa 2023 2024, Skudu Manoka Makudubela ni moja kati ya sajili ambayo inaimbwa kuondoka katika msimu huu mara baada ya kumalizika. Je, italeta athari yote katika kikosi cha Yanga? Na je, ni wakati sahihi kwa Skudu Manoka Makudubela kuondoka katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans? Hii ni Rich Media na mimi ni Abdulrazak Omari. Hapa tuko na Steven Champion kwa uchambuzi sambamba na upembuzi ulioyakinika. Habari yako Steven?
Salama tu.
Tukizungumzia katika swala zima la usajili uliofanyika, moja katika sajili ambayo iliimbwa sana ni ujio wa Skudu kutokana na kuvaa jezi nambari 6 ambayo iliachwa na Feisal Salum Abdallah Feitoto. Kutokana na performance yake hivi sasa, ni sahihi kwa mwisho wa msimu huu Yanga kumwachia?
Yeah, ni sahihi kwa Young Africans kuachana na Skudu Makudubela kwa sababu si mchezaji ambaye alikuja Young Africans kama tegemezi, unaelewa eh? Unajua sasa hivi hauwezi kusikia watu wakimsema vibaya Skudu kwa sababu sio mchezaji ambaye alikuja Young Africans kwa ajili ya kuweza kuongeza labda kitu. Ni sajili ambayo ilikuja kwa ajili labda ya biashara, labda pia kuentertain nje ya uwanja na kuwafanya watu zaidi wavutiwe na jambo ambalo Young Africans wamelifanya. Kwa sababu hata wakati Young Africans wanakwenda kumintroduce Skudu, msemaji wa Young Africans Ali alitumia takriban mwezi mzima kuipromote namba 6, watu wakiamini kwamba atakuja mtu ambaye atakayeenda kuvaa viatu vya Feisal, lakini kwa bahati mbaya amekuja Skudu. Hakuwa mchezaji tegemezi kwa Young Africans, lakini pia hakuwa mchezaji ambaye ameongeza kitu Young Africans. Hakuwa mchezaji ambaye amekuja Young Africans kama tegemezi. Alikuja kama mburudishaji kama Yanga ambavyo wamemtumia, kama unavyoona video nyingi ambazo Yanga Skudu anazipost sio za magoli. Ni kwa mazoezini, ana shake, anapiga vidude vile vyake, anafanyia mazoezi, anachezea mpira, ni hivyo. Kwa hiyo Skudu kuondoka Young Africans naamini ilikuwa ni jambo tu la muda, kwamba wachezaji ambao Yanga wanao, limit ya wachezaji inatakiwa kwa namba maalum ya wakigeni wanatakiwa. Kwa hiyo amekuja Skudu anazuia nyota wengine wa kigeni kuja Young Africans. Kwa hiyo kama mwisho mwa msimu anaondoka, naamini kwamba ni jambo sahihi kwa Young Africans kumwacha Skudu, kwa sababu hauwezi kusema alikuwa na msimu mbaya kwa sababu alikuwa nafasi ya kucheza. Hauwezi kumjaji hivyo. Hauwezi kusema kwamba alikuwa mchezaji ambaye hana uwezo kwa sababu hakuwa na game kubwa time ya kucheza. Kwa hiyo ni mchezaji tu wa kawaida ambaye amekuja Young Africans kwa ajili kwa malengo yao wenyewe maalum. Kwa hiyo kama ametimia anaweza akaondoka.
Lakini tukimzungumzia Skudu Makudubela, ni mmoja kati ya mchezaji ambaye alikuwa tegemezi sana katika kikosi cha Marumo Gallants kule Afrika Kusini. Na mara baada ya kutua katika viunga vya Tanzania pale Jangwani, katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azamfc alichezewa madhambi na James Akaminko. Mara baada ya pale alivyorejea uwanjani mambo yalikuwa si mazuri kwake. Pengine kutokana na injury ambayo alipata moja kwa moja, huoni kama inaweza ikawa ni moja ya sababu ambayo imepelekea kwake yeye kuweza kumtoa mchezoni na kutokuwa na ile performance ambayo watu wengi wameitegemea?
Ukicheza kwenye timu kubwa yote duniani hawana time ya kuweza kumsubiria mtu arikave. Sijui umeelewa. Young Africans wana michuano mingi, wana michuano ya kombe la FA Tanzania lile la CRDB, wana michuano ya kombe ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wana NBC Premier League, wana kombe la Mapinduzi na makombe mengine ambayo wanacheza. Kumsubiri mpaka Skudu apone wakati wana uwezo wa kutoa hela mfukoni, wakamchukua mtu kama Abdulaziz kutoka Dream FC kuja kuchukua nafasi yake, uwezo huo wanao, wao wamsubiri Skudu apone. Kwa wakati mwingine club kubwa hazina time ya kumsubiria mtu arikave. Real Madrid walikuwa na Eden Hazard, baadaye wakamwachia ondoke kwa sababu hawana hiyo time ya kusubiri wewe fomu yako irudi. Unapokwenda kwenye club kama Young Africans, unaenda pale kuonyesha kile ambacho uko nacho. Hawana time ya kuweza kusubiria. Walimchukua Baka Ibrahim Ahmad kutokea Zanzibar, Mwanzoni alikuwa hachezi, lakini kwenye mazoezi alikuwa na performance bora kabisa. Mwalimu akaamini kwamba kuna siku nitakuja kumtumia huyu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa Skudu kuondoka ndani ya Young Africans, hata kama angekuwa mzima mbovu, kama hakuonesha kile ambacho mashabiki wa Young Africans wanakihitaji, must go bro.
Katika sajili ambazo zimekuwa zikiimbwa sana, inasadikika kwamba Clatous Chota Chama kutokea Simba Sports Club ni moja kati ya sajili ambayo inaweza ikaja kama mbadala wa Skudu Manoka Makudubela. Kwa wewe pengine unafikiri Dar es Salaam Young Africans kwa wao itakuwa ni chaguo sahihi kutumia kama mbadala wa Clatous Chama?
Triple C, mwamba wa Lusaka, Chama Clatous, mwamba kabisa. Kwanza katika hii nchi ukizungumzia wachezaji ambao takriban misimu minne mitano wamekuwa na misimu bora Tanzania, hawezi kumzungumzia Chama. CV yake yenyewe inajiuza, ni top player kwenye taifa la Tanzania. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kuamua michezo. Michezo kibao ya Simba Sports Club Chama ameiamua. Rejea mechi na Nkana, rejea mechi na Vita Club, rejea mechi nyingi na FC Platinums. Zote hizo Chama ameenda kuziamua yeye mwenyewe. Ni aina ya mchezaji ambaye ukiwa naye kwenye timu yako akiwa na asilimia 80, sio 100. Chama ukiwa naye akiwa na asilimia 80 kwenye timu yako, jua kuna jambo kubwa ambalo anaenda kuliofa kwenye klabu ya soka ya Young Africans, kama akienda huko ama kwa Simba pia. Kwa hiyo ni mmoja kati ya nyota ambaye kwa Afrika kila timu ambayo inakwenda kucheza na Simba, mtu wa kwanza kuzungumzwa, mtu wa kwanza kujadiliwa na hiyo klabu ambayo inakwenda kucheza na Simba atakuwa ni mwamba Lusaka Triple C Chama. CV kubwa, habatishi, ana uwezo mkubwa, anajua kucheza mpira. Kwenda kwa Young Africans kiukweli, kama anatua Young Africans Chama huenda akaongeza kitu kikubwa kama akiwa katika huo imara wake ambao mara nyingi watu wamekuwa wakiuzungumza, kama atakuwa katika huo ubora ambao wengi tunaujua, kama atakuwa kwenye ile current form ambayo tunafahamu kwamba huyu anaweza kufanya jambo kwenye Young Africans. Ni aina ya kiungo mshambuliaji namba 10 wa kizamani, kwa sababu ni kama JJ Okocha fulani hivi, mbunifu, anajua wapi apige pasi nzuri, anajua wapi sehemu ya kufunga, anajua wapi sehemu ya kuweza kuifanya timu isogee. Issue moja kubwa kwa Chama kwenye kukaba kidogo yuko vizuri, lakini kwenye kudribble, kwenye kupiga pasi, kwenye kufunga, kwenye kutengeneza nafasi kwa washambuliaji ni mmoja kati ya viungo bora kabisa. Kwa hiyo kwa Young Africans kama wakimchukua Chama watakuwa wamepiga hatua moja kubwa kubwa sana. Ni mchezaji ambaye atakayekwenda kuongeza nafasi nzuri ya wao kufanya vyema kimataifa. Ni mkomavu, anayejua ligi kuu Tanzania bara, lakini pia anaijua michuano ya kimataifa. Na kama wakimchukua Chama means kwamba wale kina Khalid Aucho sasa, wakina Mudathir Yahya Abbas, wakina Stephane Azizki wataletewa fundi mwingine pale kama Chama ambaye ana uwezo wa kupiga pasi nzuri, ana uwezo wa kumwangalia godi amekaa sehemu gani apeleke ile pasi hiyo kwenye kamba, ana uwezo wa kuangalia mtu kama Clement Mzize amekimbia wapi aimalize mechi. Chama ana uwezo mkubwa wa kuifungua defense ambayo iko solid, yani defense ambayo ile imekaza tight ile. Chama ana uwezo mkubwa wa kuifungua hiyo defense kupitia pasi moja tu. Chama ana uwezo kuchukua mpira nyuma akapiga pasi moja ambayo ikawa hatari zaidi kuliko kama angechukua mpira akampigia pasi mtu mwingine. Kwa hiyo amesha prove ni mchezaji mzuri. Young Africans wakimchukua kama akiwa kwenye fomu ambayo tunaiona, tunaijua Chama tunamjua, na jinsi ambavyo timu ya Young Africans ilivyotengenezwa na kocha Gamondi, naamini kuna kitu kikubwa ambacho Young Africans wanakwenda kufaidika nacho. Itakuwa ni fahari sana kwao.
Kwa kumalizia, tulimshuhudia Chama huyo huyo akielekea RS Berkane, mambo yalikuwa sio mazuri. Lakini pia vile vile tulimshuhudia Luis Jose Miquissone ambaye alienda Ahly akatoka kwa mkopo na hatimaye akarejea Simba, mambo yamekuwa si mazuri. Mara nyingi kuna kitu kinaitwa comfort zone, imekuwa ikiwaathiri sana watu wengi, na ndicho kitu ambacho tuliweza kukiona pia hata kwa Clatous Chama. Unadhani akija Dar es Salaam Young Africans, eneo ambalo kwake itakuwa ni geni, anaweza kawa na piki ile ile kama alikuwa nao kwa upande wa Simba?
Viwanja vile vile anavyocheza kila siku, Mkwakwani, Benjamin Mkapa, Chamazi, Liti Stadium, CCM Kirumba na viwanja vinginevyo. Viwanja ni vile vile, labda fomu yake tu iwe mbovu, lakini kushindwa kufanya vyema RS Berkane ni soka sometimes. Usajili unakuwa ni kama kamari. Kushindwa kufanya vyema kwa Jose Miquissone Al Ahly ni mpira, kwa sababu hata Simba wenyewe amerejea, lakini hana performance ile.
Chama always ni Chama. Chama ana uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Anaweza akafeli RS Berkane, anaweza akafeli sijui huko vilabu vingine, lakini ukimleta katika ardhi ya Tanzania atakuonesha kitu tofauti kabisa. Mimi sidhani kama Young Africans wakimchukua Chama atakwenda kufeli, kwa sababu Chama anakwenda Yanga, haendi kukabidhiwa timu. Sasa hivi Chama Simba ndo timu iko kwake. Yani unajua hata Simba ikifungwa watu wanaipima performance ya Chama. Yaani mtu wa kwanza kupima performance yake Simba akifanya vibaya ni Chama. Bwana Chama siku hizi bwana kaisha bwana. Hauwezi kusikia mchezaji mwingine labda hao wengine ni baadaye baada ya Chama. Kwa hiyo ni top player. Ni mchezaji ambaye anajua nini anafanya uwanjani. Kwa hiyo kama akishindwa kwa Young Africans jinsi ilivyo, sidhani kama kuna sehemu nyingine ambayo anaweza akaweza. Ni timu nzuri, timu ambayo haiendi kumtegemea yeye, anakwenda kuongeza ubora uwanjani. Haendi kupewa majukumu kama ambayo yuko nayo Simba, kwa sababu wapo watu wao, yupo Khalid Aucho, yupo Pacome na wengineo. Kwa hiyo Chama akienda Young Africans haendi kuwa tegemezi, anakwenda kuongeza ubora. Tofauti ni kwamba unamchukua mtu kwa ajili aje kufungia magoli. Sio, unaelewa? Unamchukua mtu sehemu, unasema akija kwenye klabu yangu huyu ndiye ambaye atakuwa top player wangu pale mbele. Lakini unamchukua mtu unasema kama alivyochukuliwa Skudu. Skudu kuja Young Africans hakuchukuliwa kama tegemezi kwenye klabu ya soka ya Yanga, kuja kuongeza ubora. Na Chama pia anachukuliwa Young Africans kwenda kuongeza ubora. Kwa hiyo ukiongeza ubora watu hawajaji performance yako. Okra aliondoka EF akawa watu wakawa wanamsema, ameenda zake jana, amerejea Young Africans. Kila mwana Yanga akifika dakika 70 70 unasikia kocha mtie Okra. Sio unaelewa? Mtie Okra kwamba wanaamini kuna kitu ambacho wanakiongeza. Kwa hiyo hivyo hivyo kwa Chama the same, ni mtu ambaye haendi Yanga kwa tegemezi, anakwenda kuongeza ubora.
Sawa, nikushukuru sana.
Shukrani.